Bwana, mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara umetamatika. Ufunguzi mchezo wa kwanza umeisha kwa ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Kagera Sugar. Dickson Job, msimu uliopita wewe ndio ulitufungulia ushindi kwa maana ya goli lako la kwanza. Msimu huu pengine ulitamani pia kufunga goli la kwanza kuelekea msimu na kuwa miongoni mwa wachezaji wachache ambao wamefunga back to back.
Kwanza mimi mchezo wa leo ni tulitegemea kwanza kupata matokeo mazuri. Haijalishi kwamba nani ameanza kufunga nani amefunga.
Sasa.
Kikubwa nachoshukuru, msimu uliopita nimeanza kwa kufunga, lakini leo nimeanza kwa kutoa assist. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu na matarajio yangu katika msimu huu nitafanya vizuri.
Hivi ile assist ya kwako ile?
Au hujaona macho yako mabovu sio yangu.
Shahe, unajisikiaje unapata assist kutoka kwa nahodha msaidizi Dickson Job, unafunga bao lako la kwanza?
Ya kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndo amefanya leo tumeshinda magoli ya nini mechi ya kwanza kwenye ligi. Tunafurahi wote, tunafurahi na timu yote.
MAXI, unakuwa ni mchezaji wa tatu kutoka Kongo ambaye amefanikiwa kufunga bao la kwanza la msimu. Alifunga Fiston Mayele, akafunga Makambo na wewe unafuata. Hii ina maana gani kwako? Unajisikiaje?
Sijajua kama imekuwa hivyo, lakini kama nimepata kaka yangu, nimefurahi, ni vizuri sana. Tuna nini ile drapo unajua? Ile nini, ile bendera ya Kongo nzima juu, yani vizuri.
Bendera ya Kongo. Unaipeperusha vizuri. Mchezo wa leo ulikuwaje Max?
Imekuwa vizuri, tumecheza vizuri, tumeshinda mechi. Yani ndio muhimu, yani muhimu imekuwa ni pointi 3 mechi ya kwanza.
Na unaionaje Yanga kuelekea msimu huu ikiwa ni mchezo wetu wa kwanza? Tumepata magoli mawili ugenini. Unaonaje msimu?
Msimu wote tunaamini itakuwa vizuri. Timu ina wachezaji wa quality ya juu sasa hivi. Yani wote tutapambana kwa ajili ya timu, tuko hapa kwa kufanya kazi. Naomba wote Mungu afanye mambo yaendelee vizuri. Yani ni kitu ambacho hatuwezi kuacha. Yani Mungu asaidie mwaka huu na msimu huu uendelee vizuri.
Mara ya mwisho tumeondoka Kaitaba hapa bwana, tulipata sare. Leo tumeondoka na ushindi.
Yeah.
Unajisikiaje?
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa hichi ambacho ametujalia. Tunapenda kushukuru. Haikuwa rahisi kama ambavyo mmeona mchezo wa kwanza wa ligi kuweza kupata ushindi sehemu ambayo msimu uliopita tulikuwa nayo na tuna historia nayo mbaya msimu uliopita ya kushindwa kupata point 3. So kwetu sisi hichi ni kipimo kizuri cha kuweza kuanza nacho, na kwa haya ambayo yameonekana hapa na imani tutakuwa na msimu mzuri tena wa kuweza kutetea ubingwa wetu. Mechi ilikuwa nzuri, tumepata nafasi nyingi, hatujaweza kucapitalize kwenye nafasi nyingi ambazo tumezipata. Naamini kuna kazi ambayo tunatakiwa tuifanye nyuma ya pazia, kwa maana ya kwenye uwanja sasa, kwa maana ya mazoezi. Naamini ataenda kufanyiwa kazi na next game tutakuja vizuri vizuri zaidi ya leo.
Meneja, kinafuata nini baada ya hiki?
Kinachofuata baada ya hiki ni timu inarejea Dar es Salaam. Baada ya hapo kuna FIFA break. Then baada ya FIFA break tutakuwa na mchezo wetu wa raundi ya pili ya mtoano ya Champions League dhidi ya CBE ya pale Ethiopia.
Ya pili.
So hali iko hivyo. Kwa hiyo baada ya international break straight away tutaelekea kwenye mchezo wetu wa Champions League.
Asante sana meneja. Bwana, kutokea hapa Kaitaba, huu ulikuwa ni mchezo wa 36 kati ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar, ambapo tokea mwaka 2007 tumefanikiwa kushinda sasa michezo takriban 27 na ilikuwa ni moja kati ya timu ambazo tumepata matokeo mazuri dhidi yake. Ni mchezo wa 19 Kaitaba tukiwa tumefanikiwa kushinda michezo 16. Bao la 62 limefungwa na Clement Mzize, ambapo utakumbuka mchezo ambao Clement Mzize kama sijakosea alicheza hapa kwa dakika kwa maana ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza ilikuwa dhidi ya Kagera Sugar kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kutoka hapa Kaitaba, mimi ni Priva Beauty na hii ni Yanga TV.